Nilikuwa naishi naye kwa upendo kwa sababu mama yangu alikuwa akimlea yule kwa kumdekeza. Kwa na mimi nilipokuja naye hapa nikawa naishi naye kwa upendo sana, kitu ambacho kilipelekea watu wengi kuamini kwamba yule ni mpenzi wangu, lakini ukweli haukuwa hivyo.
Ndio maana Bwana Mabula, nilikuwa mimi kila unaponiletea kesi zako, mimi nilikuwa nashindwa jinsi ya kuziamua. Nilikuwa nakwambia mara nyingi, ongea naye mwenyewe. Umeona bwana, mara hivi, kutokana kwamba nilikuwa najua moja kwa moja yule alikuwa mpenzi wako. Umeona bwana, sasa sisi wanaume ujue, umemtoa yule kijijini kule ukamleta ukaja kukaa nayo hapa. Sasa huo mauti uliotokea, mimi ndo nimekuja kujua kama yule sio mpenzi wako, kumbe alikuwa ni dada yako.
Jinsi ambavyo alikuwa akilelewa na mama yangu, kwa hiyo na mimi nilikuwa naendeleza vile vile alivyokuwa anaelewa. Kwa kitu ambacho watu wengi walikuwa wanashindwa kuelewa kwamba yule ni mke ama nini, na asilimia kubwa wakaamini kwamba yule ni mke wangu, akiwemo mwanangu.
Kaka mimi utanikera. Yaani unaongea na mimi muda wote upo busy na simu.
Dada, na niliweke mbali kabisa. Yaani wewe hata ungesaka niitumbukize kwenye maji, nishaitumbukiza. Sipendi kukukasirisha.
Ehe. Nimekumbuka kitu. Hivi yule dada ambao tunakutana naye yule, kuna dada fulani hivi karibia kama sio mara tatu mara mbili. Tunakutana naye njiani, mara tuonyeshe nyodo, mara nipige kikumbo, mara sijui afanye nini. Yule hasa ni nani? Unacheka, si ndio? Unamjua.
Dadangu bwana. Yaani ningeshangaa kama hili swali usingeniuliza. Ningeshangaa sana. Of course yule dada mimi namjua. Na hata yeye ananijua tu vizuri. Ila ninachofahamu mimi, zamani hakuwa hivyo. Hakuwa hivyo kabisa. Hii tabia imeanza baada ya wewe kufika.
Hivi kaka, mtu anaweza kununa tu bila sababu? Yaani akasirike tu vile atusonye, mara sijui nipige kikumbo bila sababu.
Yeye ndio mwenye majibu. Mimi hata siwezi kujibu kwa sababu yeye ndo anayefanya hivyo. Mimi namchangamkia kama nilivyokuwa namchangamkia mwanzo, tukikutana namsalimia, lakini yeye ndo anayenuna.
Ndo kila siku kuna kitu. Wewe niambie tu ukweli.
Mimi sijui chochote, na ningejua na kufichaje dadangu. Kangekuwa kawifi ningekwambia dadangu, pale mwenzako ndo nakosaga usingizi. Lakini kaka yako tangu umenikuta hapa, hata hodi umeshaisikia ya mwanamke.
Hapana.
Ni huyo tu, tukikutana naye njiani huko ndo anatuletea visa, anatuletea nini? Hakuna kitu kama hicho. Mimi sielewi chochote. Nini kinamkasirisha, nini kinamfanya hata tukikutana naye kuna muda atupige hata vikumbo, sielewi.
Kwa kaka unanifanya mimi mtoto sana.
Mimi nishajua ulikwenda, unahisi kama ni wifi. Sasa wifi ingekuwa wifi yako, si ningesha kutambulisha.
Haya, sawa.
Haya, wifi mwenyewe kama ndio ule hasira hasira vile, haya nimlete hapa, wewe mtaishi naye kweli? Wewe unaweza kuishi na wifi kama huyo?
Mimi siwezi.
Eh. Alafu alivyo na mwili, anije nikute amekufinyia chini ya meza hapa. Sija kaniharibia yani nani, yani furaha yangu kabisa.
Haya, sawa. Ila kuna kitu kitakuwa kinaendelea.
Mimi mwenyewe natamani nimuulize lakini nashindwa. Na nashindwa kabisa. Sielewi ni kitu gani kinamfanya awe hivyo.
Sawa.
Haya, kama huna maswali mengine mimi naenda zangu kupumzika. Sawa?
Ni kweli, hata mimi mwenyewe nilikuwa nafahamu, naona kama yule hapana, yule kuna kitu tu pale, yule atakuwa mwanamke wake yule. Mimi nilikuwa najua hicho kitu hicho.
Kumbe pole sana. Pole sana ndugu yangu.
Haina shida mzee. Haina shida.
I say. Unajua Nondo, yani sura yako na matendo yako tofauti. Yaani sijategemea kama hiki kitu kitakuwa chepesi kiasi hiki. Asante sana jamani. Asante.
Yaani wewe madam, usihofie. Kwa kazi ndogo ndogo kama hizi. Yaani chapu tunamaliza afu tunasebenza mbele.
Nakuaminia.
Au sio?
Nimekupigia saluti mshikaji wangu.
Basi usiogope.
Sema kitu kimoja. Pesa yako mapema sana nitakuingizia.
Oh, umezungumzia kuhusu pesa. Hapo sasa ndo patamu. Yaani hapo kwenye pesa sasa madam, hakikisha uchezi mbali. Yaani zile faranga zinaingia mapema.
Yaani very soon, unajua mimi ni mzungu sana. Yaani siku si nyingi pesa utaona imeingia.
Basi poa madam, wewe karibu, sie tuko hapa maskani. Ngoja tunatulia hapa, tunapoteza poteza muda, tunavuta vuta hapa.
Poa, asante sana.
Haya poa madam.
Vipi? Shwari. Kama kawaida. Fresh, mambo yanaendaje bana?
Kama kawaida. Leo mama kutembelea maskani leo.
Bwana, mizunguko yangu napita hapo nawaona nasema yes.
Bwana blaza tumetulia hapa.
Mimi bwana napita nikaona washikaji mmekaa hapa.
Yeah.
Kwa hiyo nipite niwape hai.
Kweli blaza.
Tunapunga punga upepo.
Ndio.
Alafu blaza, vipi kuhusu zile habari za ule mdogo wako zimeishia wapi?
Kweli blaza, hivi una fununu zozote? Maana tumekuona wewe leo, afadhali kidogo tufanye wepesi juu ya swala hili. Tunaumiza kichwa sana kuhusu dada yetu kifo chake.
Si. Ile issue bwana mpaka saizi bado ipo kwenye uchunguzi. Yaani taarifa za moja kwa moja haziko sawa sawa sana. Yaani bado nani uchunguzi unaendelea. Yaani kifupi uchunguzi bado unaendelea.
Sikiliza mwanangu. Unajua usha paniki. Mimi nakujua wewe utaenda kuharibu. Usiharibu, tumpe muda tumsikilizie umchongo, mbona unakaa sawa?
Sikiza ujue, mimi nimefanya hii kazi kwa ajili ya pesa tu. Mimi sina pesa. Haya sio mambo yangu, ila mimi nimejiforce. Mimi nataka hela, afu unakuja unaniambia nini? Mimi bora niharibu tukose wote bwana.
Kaka ukiharibu, kumbuka sote mimi na wewe tunaenda jela. Mimi na wewe ndo tumeua. Yule anaweza kwenda kutukataa kule. Akitukataa unadhani tukienda jela kuna nini tena? Tunaweza kwa kazi ya manyapala bro.
Ah, mimi nakaza bana blaza bana. Mimi naenda kuharibu bana.
Yaani mimi mwenyewe ninavyoniona sijatulia. Ndio maana hata wakati napita hapa nikaona mmekaa hapa nikasema yes, ngoja nipige story na wana hapa. Inawezekana kuna chochote kitu, maana nyinyi mara nyingi mko mtaani mtaani hapa. Inawezekana kuna fununu yoyote mmeisikia. Muweze kunipa habari.
Kwa mimi brother binafsi mimi sijasikia chochote. Yaani kwa mimi sijasikia chochote.
Blaza bwana, kwa swala kama hili la mauaji, yani kulijua kirahisi rahisi kwa kweli inakuwa ngumu sana. Yaani sisi wenyewe tumetumia kufanya uchunguzi wetu binafsi na tumeshindwa.
Kweli. Na basi hamna shida. Mimi nafikiri sasa tuliachie tu jeshi la polisi. Japo na sisi hatuwezi kupoa, tukipata taarifa yoyote tutaendelea kujulishana, lakini zaidi tuliachie jeshi la polisi. Nafikiri wao ni weredi zaidi. Najua jeshi la polisi kupitia serikali wana mkono mrefu sana.
Kabisa kabisa.
Sana.
Nafikiri watafanya kazi yao na mwisho wa siku lazima haki itatendeka.
Kabisa brother.
Sema kitendo walichofanya wamechafua sana mtaa wetu. Yaani wameshusha CV ya mtaa wetu kwa kweli.
Yani kifupi wameharibu. Wameharibu sana. Anyway, ngoja mimi niwaache jamani.
Poa bwana.
Hamna shida, hamna shida.
Poa poa. Poa blaza bwana.
Fresh wazee.
Haya poa poa.
Poa bwana.
Haya.
Karibu blaza.
Haina shida.
Hivi madam, unachukuliaje? Ulihitaji kazi yako, tumeifanya kwa weledi na tumeikamilisha. Leo hii kwenye malipo unaanza kuleta chenga chenga, unaleta mazingzong. Sikia, labda nikukumbushe, mimi ndo Nondo wa Nondo, sijawahi kushindwa. Sahau hilo.
Hivi unadhani pesa inapatikana kirahisi hivyo eh? Mmefanya kazi yenu, mmemaliza. Nimewambia nisubiri, nivumilie, nitakupa hela yenu. Haya hutaki, unataka nini?
Ulikuja kwangu kunipa dili, nikapokea dili lako, nikalifanya. Nimekamilisha dili, leo unanizingua katika malipo yangu mimi. Nakupa siku mbili. Siku mbili tu. Nahitaji pesa yangu. La sivyo kila kitu naenda kuweka hadharani. Naenda kuharibu, naenda kuchafua hali ya hewa.
Alafu kumbe wewe kichwa chako kigumu sana kuelewa. Kwa hiyo ukiweka kila kitu hadharani itakuwaje? Hivi unanitisha? Nimekwambia nivumilie, baada yake unaniita hapa kunitisha. Wewe mimi sio mpumbavu hivyo. Hasa kwa taarifa yako, nenda kaite waandishi wa habari. Waambie Shu amehusika na mauaji, afu uje uone itasaidia nini. Wewe mimi at least nishajipata kimaisha. Na mimi nikienda ndani kwa taarifa yako natoka. Haya wewe usokuwa na kitu. Hivi kwa akili yako ndogo unafikiri ukienda polisi utanikamatisha mimi peke yangu? Wote tutawekwa ndani. Alafu angalia status yako. Ukienda kule ndani umeoza. Upo. Na kama unataka kushtaki, nenda kashtaki. Pesa hiyo sina kwa sasa hivi. Ukiweza vumilia, ukiweza kashtaki.
Oh, unajivunia sio?
Mbona unarudi nyumbani kwako huku unanyata?
Pia huyo. Naona upo mama, mkoa mwenyewe. Yeah, mkoa. Na kuona rafiki yake Shu mwenyewe.
Nipo, nimejaa tena.
Mambo asemaje?
Mambo yako poa.
Yanakwenda?
Aswa.
Ah. Basi poa. Vipi lakini hivi rafiki yako yupo kweli?
Nina marafiki wengi.
Ah, tunamwongelea Shu huyo.
Ah, yupo.
Ah, kweli?
Yupo kwa mume.
Ah, sasa unajua mimi na swali moja najiuliza. Anawezaje kuishi pale na mume wake? Afu pale pale ndo alifariki yule mke wake ule, yani aenda kuishi kwenye nyumba ya marehemu. Hivi inakuwaje kwaje hapo?